Bwana Jeje, aisee, kilichonikuta mimi huwezi amini bwana. Mimi jana nilikuwa naelekea sehemu ile sehemu, bahati mbaya tukakutana na kijana mmoja. Yule kijana bwana sio wa kawaida, sio wa kawaida kabisa bwana. Nikajaribu kumpa mkono nimsalimie, kilichonipata sio cha kawaida kabisa. Sijajua huyu kijana anatokea wapi.
Jeje oh jeje. Jeje oh jeje. Huyo kijana sina bahati naye kabisa ya kuonana, kwa sababu nasikia tu mtaani. Ningekutana naye ningeangalia jeuri yake iko wapi na nguvu anakozitolea. Na wewe ni mtu wa pili sasa kuja kulalamika, na Nyamboko kaja akasema na yeye alijaribiwa. Sasa kuna namna inabidi tuifanye.
Jeje, katika fununu zangu yule kijana nimesikia ni baba yake mdogo wa Mengo.
Mengo huyu kijana mdogo muuza mafuta?
Bwana, huyu kijana hapa kijijini amekuja na mambo yake mapya. Inatakiwa tutafute namna.
Ah! Sisimizi mdogo kabisa yule, nikimkamata na mfinya ajue kuna watu wakubwa hapa kijijini, heshima aonayo anavyokuja kwenye miji ya watu. Na mtuma Nyamboko akamchachafye kidogo tu, niangalie jeuri yake iko wapi na nguvu zake wapi anazitoa.
Lakini msisitize sana Nyamboko asije akaenda kichwa kichwa kwa yule kijana. Yule kijana sio wa mchezo, ninavyoangalia mimi sio wa mchezo kabisa. Asije akajiendea pale kama vile anaenda kumjaribu au amejipanga haswa.
Kijiji.
Maumivu ya kijiji, nani atayaponya? Machozi yanatiririka kama mvua ya usiku. Maumivu ya kijiji, nani atasimama kuleta nuru penye giza la mioyo?
Mwisho yenye nguvu zaidi.
Mume wangu, na maana hutaki hata kunywa uji? Mume wangu, unataka nini? Nikufanyie kitu gani mume wangu? Mume wangu, ina maana hata kijiko kimoja cha uji hutaki kumeza? Mume wangu, hautaki kabisa kuzungumza na mimi. Mume wangu, nakumbuka maneno yako ukizungumza na mimi kila siku, tukawa tukicheka na kufurahi, lakini leo umekaa tu kimya mume wangu, hutaki kabisa kuzungumza na mimi. Kama mnavyojua, juzi tu nimeenda kumwomba msaada kakako, lakini mpaka sasa hivi hajatupa msaada wote ule, na hataki kuja kutuona. Na hali yako inazidi kuwa mbaya mume wangu. Hata marafiki ambao ulikuwa ukicheka nao hawataki kabisa kuja kukuona mume wangu. Lakini mimi mke wako mume wangu, siwezi nikakuacha, siwezi nikakukimbia mume wangu. Nitakuwa na wewe daima.
Kuniambia kwa kaka Tony ashakuwa chizi yani.
Yaani kawa chizi unaambiwa. Juzi kati tulienda kule na Tony. Jalalani kule tulimkuta. Tukawa tunamwambia tumbebe ili tuende naye nyumbani. Wewe alinirukia mkononi unaambiwa. Ngata hapo mbona alama hii? Sema hapa nimevaa koti huwezi kuiona.
Oh, mbona mbaya hiyo sasa? Ah, so una chance yako ni nini? Mbona hapo kati kama alikuwa fresh tu hivi?
Sasa hilo jambo. Unaambiwa hili jambo tuongee taratibu. Unaambiwa anko yake kampiga akili, kamweka shambani.
Ah, kwenda kumisha ni msukule yani.
Yaani ni msukule ndio ninachokimaanisha hapo.
Ah, sana vipi kuhusu Tony? Mbona si damu wale lakini?
Ah, Tony anatakiwa awe makini. Kwa kuwa makini kwenye hili swala, na atapigwa akili kama alivyopigwa kaka.
Ah, dada yao vipi sasa naye?
Na yule ni mkali. Unaonaje tukaenda kumuopoa ili tumwepushe nayo mama?
Ah, we, kwa hiyo dalio za mjomba wake ni shida kiasi hicho. Je, vipi akitushtukia kuhusu hili?
Itakuwa nayo too much. Tuachane nayo hapo.
Ila hamna, unahisi hakuna njia ya kumsaidia labda? Kuwasaidia jamaa wote hao. Ah, maana si ndo washikaji wao sasa.
Mimi jambo la kumsaidia hapa. Mimi sina, labda wewe.
Ah, na wazo kweli hapa. Kuna mchungaji mtaa unaoishi huko. Yule mchungaji mgeni yule aliyeingia majuzi kati hapa.
Ah, yule mchungaji. Yule tukimtumia itakuwa fresh, tutaokoa.
Basi uhakika mwanangu.
Basi
Kijiji.
Maumivu ya kijiji, nani atayaponya? Machozi yanatiririka kama mvua ya usiku. Maumivu ya kijiji.
Atia! Yemwe. Dada, naomba mwambie mme wako mazoea na mimi sihitaji kabisa, na waache kunijaribu, kwa sababu wanapoendelea kunijaribu wanakwenda kuchokoza moto ambao hautazimwa kirahisi.
We kaka, mbona mimi sikufahamu? Na sura yako ni ngeni kabisa katika hiki kijiji.
Mimi nawajua vizuri na wewe nakujua vizuri. Wewe si mke wa Jeje? Wewe si mke wa Jeje?
Ndio.
Nenda kamwambie taarifa yake nimeipata na nimeitendea kazi. Mwenzake atampa majibu kama mimi ni nani, na wasinilazimishe nifanye kitu ambacho sihitaji kukifanya. Sijui umenielewa? Unaweza ukatoka. Toka! Atia! Na bado.
Makete unababaika nini unaona? Hili ushaliwa hili.
Cheza tuondoke.
Makete kirahisi.
Tucheze.
Hili umepigwa hapa.
Kula kula.
Sasa hebu ngoja kwanza.
Cheza.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Bwana Galo,
Ambie.
naambiwa siku ya tatu hii kakake na Tony hajaonekana nyumbani. Hajabahatika kukutana na kakake Tony, maana tunamtafuta kinoma.
Uongo mwanangu, hujamuona sehemu yoyote.
Hapa changamoto. Siku ya tatu kama nilivyokuambia hajaonekana nyumbani.
Upe blaza Tolo yule. Sijabahatika kumuona sehemu yoyote.
Sawa. Hapo tu. Yaani yule umeliwa. Yaani ili Galokani.
Cheza tuondoke.
Kuna kama ndo litataka kuisha kwangu tena. Sawa. Sasa hapo bwana Galokani, unajua mke wa Mng'ang'i.
Sasa ndo majina gani hayo mwanangu?
Unaambiwa Mng'ang'i ndo mimba ya tatu sasa hivi.
Imemtoka.
Wewe bwana achana naye mwanangu Kidali, tucheze draft tuondoke mwanangu.
Mbona unachukulia hili jambo kama rahisi rahisi?
Wewe achana naye bwana naye.
Achana naye kivipi? Ni mimba ya tatu.
Sasa mimba si kwao huko.
Mbona kama upo serious na hili jambo?
Achana naye.
Mtu katolewa mimba. Imetoka mimba ya tatu, afu unasema achana naye kirahisi rahisi kivipi?
Sio mwanangu Kidali unazingua mwanangu, achana naye. Njoo tucheze draft tuondoke mwanangu.
Wewe jao mwanangu.
Saa ngapi saizi? Na uliondoka saa ngapi hapo? Ndio unafika saizi? Sinaongea na wewe? Ulikuwa wapi? Umeleta shilingi ngapi? Yaani kiasi kichache hiki ndo unaniletea mimi. Hivi? Kweli? Na kuhakikishia saizi utakuwa unashinda njaa. Na kwenda kukufungia nyumbani na utakuwa unakula pumba na maji tu. Ujinga unaofanya huu. Mambo gani haya? Nakuuliza mambo gani haya? Haya, ondoka.
Usiku umekuwa mrefu kuliko kawaida, vilima vinabeba siri za majeraha.